Na siku nyingine usirudie kufanya kosa kama ulivyolifanya sasa. Hakuna sheria ya kuishi na raia wa kigeni pasipo vibali maalum.
Lakini madam, si tulikutana huko mjini ndo tukapendana. Nikaamua kumleta pale home.
Kamlete nizungumze naye. Na akijikanyaga tu nampeleka kwa mwenyekiti.
Kumekucha. Madam hajui hata hicho Kiswahili chenyewe.
Kamlete. Tia amri bila shuruti. Sheria ifuate mkondo wake. Nadhani umenielewa.
Haya.
Wewe vipi?
Shemeji. Kulikoni?
Umeona nini kwani?
Taulo.
Taulo limevaa kinyago au? Ila. Mwe. Bunju wewe. Kenge ngalawa mkubwa wewe. Kazi kuchunguza maisha ya watu.
Iwe. Shemeji.
Kumekucha, kumekucha.
Odi hapa serikalini. Odi.
Karibu.
Eh.
Kumekucha. Haya baba, kulikoni na nguo za bafuni?
Ndio hivi. Tano amefunga chumba changu. Tena bila idhini yangu. Kapiga kufuli.
Amewezaje kufanya hivyo bila sababu? Chanzo ni nini?
Shida ni kwamba anadai kodi yake.
Ha? Da, deni kulipa baba. Kesi imeisha.
Ah. Sasa wewe ndo mjumbe, kesi haiwezi ikaisha kirahisi hivyo. Eh? Wewe mfanya kitu. Kwa sababu yeye anadai kodi, mimi nimemwambia asubiri. Sasa shida ipo wapi?
Alianza kudai kuanzia lini?
Ni leo ndo ameniambia. Ila nikamwambia sawa, mimi nitakupa. Ila ngoja niende nikaoge, nikirudi nakupa. Ndo narudi nakuta kufuli.
Hiyo haiwezekani. Hem, nenda kamwite mje wote hapa.
Sawa.
Ila subiri. Subiri nikuandikie karatasi.
Hapo utakuwa umefanya kitu cha maana mjumbe. Hapo mlevi mimi ananichukuliaje? Mbona kama ananiweza sana? Basi subiri. Sio kweli bwana. Tuone kama itavyokuwa. Yeye ananichukulia ananiweza. Maisha ndo haya haya. Ndio. Sawa. Lakini vipi nikimkosa yeye mwenyewe sasa?
Ah.
Maana nahisi sasa hivi atakuwa hayupo nyumbani.
Njoo hata na mke wake.
Ah, sawa.
Unajua tatizo la Mbonolwa anaonga sana wanawake.
Na mwanamke anayemtia wazimu Sunda ya Dela, kuna mwanamke mwingine sasa.
Tatizo wewe hujui anachompa. Unajua vijana siku hizi kujitoa mwanga kawaida yao. Sema nini? Nikishapata huyo kuku mimi nitakuletea.
Ah, hiyo biashara ya kuku umeanza lini ndugu yangu? Mwanaume mzima unakuwa mbea mbea ni mnoko. Wewe huoni aibu hata mke wa mtu unakaa naye hapa unapiga piga naye umbea tu. Ndio chanzo cha kuwa mwanga.
Ombo anapenda kunifuatilia fuatilia. Kodi tu mwenyewe nakushinda. Hebu lipa kodi kwanza.
Na ni bora tu mwambie maana ni anakera sana.
Shika.
Barua hii kutoka kwa mjumbe. Mimi mnajifanya mnajua kuchukua sheria mkononi. Najikuta kina Diego. Sisi mnajifanya wakatili, mnajua kupiga piga loki. Mabao ya mkono mnafungia watu tu au sio? Ya chuma hii.
Yaani kulipa kodi ila kwenda kushtaki kwa mjumbe kwa kwanza. Nyumba ya bibi yako hii.
Sasa ndo mchukue sheria kama hiyo. Kwa tunatembeza na mataulo kama watoto wadogo. Sasa wewe kinachokuchekesha nini? Afu unamtaka huyo mwanamke. Maana nimekuangalia tu toka jana. Uko pale anaoga unamwangalia kishundu kile, unajisikia raha, unamtaka eti.
Sasa wewe ukiwa kama mwanaume rijali, ulokamilika, mdudu wa Mungu kama huyu anaingia chumbani kwako na kanga moja, utamwacha au utamfukuza?
Ah.
Ah.
Angalia kuna Baltazari.
Mimi mwenyewe hata siwazi. Mambo yenyewe used here from Dubai.
Unamtolea nani mimacho? Haya, twende kwa mama yako wa hiari.
Angalia utapididiwa.
Ya watu. Nzi kufia kwenye kidonda halali. Mdudu wa Mungu kanyoka. Sijui aliumbwa muda gani.
Nyie kesi yenu imehairishwa mpaka kesho asubuhi, maana nimepigiwa simu mzazi wangu anaumwa. Nadhani umenielewa.
Ah. Lakini mimi chumba changu kimefungwa na kufuli. Ah, nalala wapi mimi mtoto wa watu?
Shazna, naomba mumfungulie mlango aingize kila kitu chake ndani, na kesho mtakapokuja naombeni mje na barua ya Nox mlomwandikia. Nadhani tumeelewana.
Afyu. Maisha hiyo.
Mume wangu, mjumbe anasema umefanya makosa makubwa sana kumtolea Mbonura vitu vyake nje.
Sasa kama halipi kodi, mimi nifanyaje?
Sasa hiyo notice ulimwandikia au ulimpa kwa mdomo?
Notice ya nini? Mimi nahitaji chumba changu tu.
Lakini ndo sheria mume wangu. Na mjumbe anataka tuende na hiyo notice uliyompatia.
Alafu mbona unamtetea sana? Unamtaka?
Umeshaanza kuharibu mazungumzo. Na hiyo tabia yako siipendi. Nenda basi bila notice.
Jifunze kuwa na adabu, mke wangu. Kwenye ndoa kunahitaji hekima na busara. Usirudie tena kunisoma. Niheshimu.
He, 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 wewe. Hilo jiwe alipo kwenye mkataba, sawa eh? Tafuta jiwe lako. Nisikilize kwa makini. Hilo jiwe alipo kwenye mkataba, tafuta jiwe lako.
Naona umeanza kujisahau sana Shazna, eh? Au umesahau?
Potelea mbali, liwalo na liwe. Tusitishiane, umenisikia wewe?
Naona unajisahau sana.
Ila unabidi utambue kuwa ndoa yako iko mikononi mwangu na nina uwezo wa kuivunja wakati wote ule ninapoamua na hakuna kuizuia.
Wewe mbwa wewe. Wewe kavunje ndoa ya mama yako makaburini, mshenzi mkubwa wewe. Wewe uvunje ndoa yangu mimi? Wewe unajua mke wangu nampenda kiasi gani, mshenzi wewe, takataka wewe. Alafu maneno yako ya kishenzi shenzi ya kipuzi peleka huko kwa wapumbavu wenzio, sio kwenye nyumba yangu mimi. Mwehu takataka wewe.
Tano, wewe ni mwanaume ambaye huna akili, kwa sababu hata nikikupa pesa huwezi ukazifanyia mambo ya maana. Zaidi na zaidi tu utakunywa pombe na kulewa. Sasa ina faida gani?
Ndio umpe sasa, kwani pesa si za kwake ni za kwako?
Pesa nitampa, ila unatakiwa utambue kwamba nikimpa hiyo pesa wewe utambulia shilingi 2000 tu na hakuna lingine lolote utakalolipata.
Sasa wewe yanakuhusu nini? Hii nyumba ni ya kwako. Nahitaji kodi yangu.
Pesa nitampa, ila kuliko nimpe huyu shemeji, ni bora nikupe wewe nusu, alafu itabaki nimpe yeye. Sijui kama upo tayari kwa hilo.
Hivi huyu mwehu
Sasa kwani mume wangu akinipa kuna shida gani?
wewe koma.
Nakupigia simu zangu upokei, na kutumia message ujibu. Maana yake nini? Wewe demu unaletea mieyusho sana unajua. Alafu usione kama labda mimi nashindwa kupata mwanamke mwingine. Oya, kama vipi tuachane basi. Usiniletee hizo pigo hizo.
Umejaribu kufanya imeshindikana.
We vipi bwana?
Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi na yanachanganya kishenzi.
Vipi ndugu yangu, unaendeleaje?
Mimi nakufa tu. Mimi nakufa. Alafu nakufa na mwili wangu yani. Mwili wangu nakufa.
Hebu usiseme hivyo. Usiwe na imani hiyo. Kwani wao wamesemaje?
Wao wamesema ugonjwa ni mdogo tu. Lakini cha ajabu hataki kuniruhusu. Wala hawaniambii naumwa nini.
Kwani wewe mara mwisho kuvuta sigara ni lini?
Mimi siku ile wakati naanguka bwana. Siku ile wakati naanguka.
Kuna moshi umeziba kwenye mapafu yako. Ndio anaushughulikia kuutoa.
Kwa hiyo nina TB, si ndio? Eh? Nilijua tu kama mimi nina TB. Alafu TB na ukimwi ni ndugu. Sasa si yale yale tu kwamba mimi nakufa. Nakufa. Mgaya anaondoka. Kufa mbichi kabisa mimi. Nakufa mbichi.
Mgaya, mbona umekuwa mtoto kiasi hicho? Hebu jikaze.
Shikamoo dada. Ah, sawa. Samahani nina matatizo, ila nikikaa sawa nitakuja, tutaonana. Ah, nimepata matatizo. Haya, sawa.
Kulikoni? Eh? Kuna nini?
Ah, Mgaya. Umeshakula?
Nakula samini na ndugu hapo. Mimi ndugu yangu si wewe hapo. Tangu jana ulivyoleta chips hapa, hamna kitu. Naisha kula drip tu mpaka sasa hivi. Mduhu hakuna. Sasa mankuli, mgonjwa anataka mapochopocho, mgonjwa anataka vitu. Na kama unavyojua ukimwi unataka michemsho, ukimwi mjomba. Na nzuga, nimestuka.
Nitakuja.
Ndio, njoo. Usisahau kuja na sanda.
Hivi Gamba, wewe unakunipiga mimi picha na kuwatumia marafiki zako? Haujui kwamba mimi ni mke wa mtu?
Ha? Kwa kisimu gani? Hicha kitochi ndio nikupiga picha?
Mimi nitajuaje? Labda uliificha.
Wewe mwenyewe shahidi. Ela simu umenipa wewe na hatujaonana toka siku ile. Haya, hiyo picha nimekupiga kwa simu gani?
Sasa huenda ulitega kamera je?
Basi na mimi ningeonekana. Tambua na mimi nina mke. Nani kakueleza huo ujinga?
Mbonorwa.
Sasa wewe uchizi. Maneno ya Mbonoro wewe uyatilia kichwani. Embo acha basi, mimi nitalimaliza hilo swala.
Haya bwana, kuwa makini. Mambo yangu sitaki yasambazwe kwa watu wengine. Sitaki, sitaki. Mbonorwa alijuaje kama mimi nina cheni kiunoni?
Kumekucha, kumekucha.
It's Nonga K.
Umejaribu kufanya imeshindikana. Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi.